Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwaka 2022 msanii Wizkid pamoja na Burna Boy kutokea Afrika nchini Nigeria waliandika historia huko New York nchini Marekani kwenye venue ambayo ina uwezo kubeba watu zaidi ya 20,000, Madison Square Garden, venue ambayo ni wasanii wachache sana kutokea Marekani pia ambao wamekwisha kupata nafasi ya kutumbuiza hapo na hata Uingereza, lakini kutokea Afrika wakaiandika historia katika nyakati tofauti. Alianza Burna Boy April 28 na mwezi Novemba Wizkid akawa amefuatia. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa DJ na pia msanii tunaweza kusema kwa sababu kuna baadhi ya kazi huwa anawachukua wasanii na kuwajumuisha humo ndani na kisha kubaki kama miliki. Black Coffee kutokea South Africa ametangaza rasmi kuwa Jumamosi ya Oktoba 7 atatumbuiza Madison Square Garden. Huu ni DJ alishare. Hii ni poster inaonyesha hapo Black Coffee Saturday October 7th, na hapo chini venue husika ni Madison Square Garden, na kisha kusindikiza na caption isemayo: siku zote hii ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kupeleka muziki mbali, tena kutumbuiza kwenye venue ambayo inabeba umati mkubwa wa watu, na sehemu sahihi ambayo nilikuwa nikiota ndoto yangu kuitimiza ni Madison Square Garden kwa miaka mingi sana. Hatimaye na kwa kweli baada ya miaka mingi kupita kwa ndoto yangu. Kisha kametangaza hapo rasmi kuwa Oktoba 7 New York Madison Square Garden ndipo sehemu ambapo atahusu na kuwa taarifa zingine zitafuatia. Na hii inakuwa ni habari positive sana kwa watu kutokea South Africa, kutokana kuwa atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea maeneo hayo kuweza kutumbuiza kama DJ, tena kujaza idadi kubwa ama umati mkubwa wa watu, na ukizingatia ni DJ kutokea hapa Afrika. Na hizi ni rekodi ambazo anaenda kukaa kwenye meza moja na watu kama kina Avicii na ma DJs wengine ambao wamekwisha kutumbuiza kwenye venue kubwa kama hizi. Reaction ya baadhi ya watu pia imekuwa ni positive. For instance, Cassper Nyovest amekuja kumpongeza na kuandika "Groom ya grown man, congratulations, I'm advanced, we are there." Diplo akaja kusema "Africa to the world, focalistic inspiration." DJ Neptune akaandika "Congrats." Rapper Busta Rhymes akaandika "Will be front and center, congrats king." Busta Rhymes alipata nafasi ya kuhudhuria tamasha la Burna Boy alipokata utepe kama msanii kutokea Afrika kutumbuiza Madison Square Garden, na pia alipata nafasi ya kulishuhudia tamasha la Wizkid papo hapo, and now ameweka wazi ya kuwa atahudhuria kwenye tamasha hili, yani kuwa atajumuika pamoja na Black Coffee hapo MSG. Major League DJs pia wameandika leaders, yani kwamba tuongoze. Blue Ticks hapa ni nyingi ambazo wameweza kumpa kongole ama kumpongeza kwa hatua hii kubwa ya kimuziki baada ya kuzunguka kwenye venue mbalimbali ulimwenguni kwa kutumbuiza kama DJ. Now it's the time, Madison Square Garden. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.